Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Katibu Tawala mkoa wa Songwe Happiness Seneda amewataka maafisa biashara wa ndani ya mkoa huo kuhakikisha wanaweka mazingira rafiki ya ufanyaji biashara kwa kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Bi Seneda ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa kikao kazi cha maafisa biashara kutoka halmashauri zote za mkoa wa Songwe, ikiwa na lengo la kuwakumbusha sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali, pamoja na kujiimarisha katika utendaji kazi, kutafuta suluhu ya changamoto zinazowakabili. Pia amewasisitiza maafisa hao kuacha tabia ya kufunga biashara za watu ambao wanashindwa kulipa kodi na ushuru, badala yake wajadiliane na kuona namna bora watakavyoweza kulipa bila kuathiri uvunjaji wa sheria, na kuanzisha kliniki za biashara kwa kuwafuata wafanyabiashara katika maeneo yao kwa kusikiliza kero na kuzipatia ufumbuzi.
Ndugu zangu, lengo la kikao hiki ni kukumbushana sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali iliyopo pamoja na kujiimarisha katika utendaji kazi na kutafuta suluhu ya changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili katika utekelezaji wa majukumu yetu. Tunao wataalamu kama nilivyosema kutoka ZUELA ambao watatupitisha katika sheria ya leseni ya biashara ili kuongeza ufanisi katika utendaji kazi pamoja na watu wa Baraza la Biashara Tanzania TNBC katika kujenga uwezo katika uendeshaji wa mabaraza ya biashara katika maeneo yetu. Pamoja na mambo mbalimbali ya utendaji kazi, mmekuwa mkitekeleza majukumu yenu ya kila siku. Ni waase ndugu zangu kuendelea kuzingatia sheria, kanuni na taratibu katika utekelezaji wa majukumu yetu. Sisi ndio tunaosimamia biashara. Sisi ndio tunaosimamia masuala ya uwekezaji. Lakini sisi ndio tunaosimamia uanzishaji wa viwanda katika maeneo yetu. Mambo makubwa sana ya maafisa biashara, mara nyingi mnaitwa sio miungu watu. Au hamjawahi kusikia malalamiko? Hamjawahi kuyasikia? Mnaitwa miungu watu, mnaitwa sijui majina yote mabaya mnayoyajua mnaitwaga nyinyi. Na ni kwa sababu wakati mwingine mnachukua maamuzi ambayo sio ya mfanyabiashara. Yaani hatuvai viatu vya mfanyabiashara. Sisi tunaelewa. Mtu anaweza tu akaamka, kuna kosa kidogo tu mtu kalifanya, anaamka na kwenda anafunga biashara ya mtu. Yaani anafunga biashara, leo hakuna kufanya biashara kwa sababu hujafanya hiki na hiki. Wakati kumbe yeye angewahi kuja kufanya biashara ya sampuli ile au biashara yoyote ile, yani ile thamani ya kufungiwa unaweza ukagundua. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama nyinyi wenyewe hamfanyi biashara, haumwezi kuvaa viatu vya wafanyabiashara, mimi nawaambieni. Na tutakuwa tunaendelea kuwa na malalamiko. Ni eneo ambalo liko very sensitive la wafanyabiashara kimapato, kiuchumi na kila kitu. Yaani mtu ukimfungia masaa mawili, impact yake ni kubwa sana. Na kwa sababu wewe ufanye biashara hujui matatizo yake, au umefunga na uko umeandika nini na unatingisha hivi miguu paka afanye kitu fulani. Wakati kumbe mngeketi chini mkazungumza, mkakubaliana, mkapanga na pengine mkatoka na plani nzuri tu ambayo itakuacha wewe salama kwenye kuendeleza kusimamia hizo taratibu unazosimamia, lakini na yeye akaendelea kufanya uzalishaji wake, kama ni uzalishaji, kama ni biashara, kama ni uuzaji, kwa mazingira yote. Mizunguko sisi ufanyaji wa biashara wa humu bwana, mizunguko ni mingi sana. Sasa kuilahisisha mizunguko, tusistopishe shughuli, ila tuzungumze pembeni wakati shughuli inaendelea, wakati tunaendelea kurekebisha na mambo yaweze kwenda. Hiyo tunaweza tukaifanya. Sio sasa umwachie sasa ndio asifanye, hapana. Lazima tuzingatie sheria, kanuni na taratibu kwenye ufanyaji wa majukumu yetu, lakini ufanyikaji wa biashara kwenye maeneo yetu. Lakini tuhakikishe tuna balance the two ili tusiathiri mazingira ya ufanyaji biashara. Lakini wanayo malalamiko yao. Sasa anapofika kiongozi, si wanapata muda wa kumsikia kiongozi yule pale, wanatoka wanaenda kusema. Kumbe tu hakupata muda wa kutoka kuja kuambia. Lakini kama ukijiwekea utaratibu wa kuwafuata kwa namna yote unavyoona inafaa, fuata, nenda kasikilize, na mimi ukasikilize, uende ukaone kule, sikiliza kero, utatue kero. Lakini mwingine anaweza akatoka tena akaanza kwenda kufuata tena habari zake, bwana, si unajua nimetoka makao makuu kule, nimekuja huku kwenye kata. Sasa narudije sasa? Natokaje? Narudi?
Sasa sio kwa mambo hayo sasa. Ukiwafuata manake ofisi ya mkurugenzi kuwezeshe, uwafate, watatulie changamoto na hatimaye tuweze kuendelea vizuri. Ndugu zangu, ni eneo ambalo mimi na interest kubwa, eneo la biashara, viwanda na uwekezaji, kwa sababu napenda sana uwekezaji na najua kabisa tunayo changamoto ya ajira, tunayo, tunafahamu. Kwa maana yake serikali pekee haiwezi kuajiri. Maana yake ni biashara, viwanda na uwekezaji ndio inaweza ikaajiri the rest watu ambao wameshindwa kuajiriwa kwenye maeneo mengine. Kwa kumbe tukikaza buti, tukikazana, tunaweza tukaleta mabadiliko makubwa kwenye sekta hii. Mimi niwaambie tu kwamba ni sekta mnayoisimamia ni sekta ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ana interest kubwa na anafuatilia kwa karibu, lakini hata mimi kwa maana yake uongozi wa mkoa unafuatilia kwa karibu sana na kuhakikisha kwamba mazingira yanakaa vizuri. Ndugu zangu washiriki, mimi niwatake kushiriki vizuri, kutoa michango katika kuboresha utendaji kazi wenu, lakini kuuliza maswali na kueleza magumu mnayokutana nayo, na hatimaye mkitoka hapa ndani yale magumu yakiwa ndani ya uwezo wa wenzetu hapa basi yaweze kutatuliwa, yakiwa nje basi tuweze kuyapata, tuone tunafanyia kazi kwa namna gani. Ndugu zangu washiriki, niishie kwa kusema kwamba kikao hiki cha maafisa biashara nimekifungua rasmi.
Niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.